Wa ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'd. Tumesikia maneno mazuri kwa al-akh al-kabir Said Mihdhar, na Mwenyezi Mungu amjazie kheri, ampe umri mrefu wa taa, kushikilia kazi ya wazee wake. Ni chakula cha roho binadamu aweza kupawa wakati wowote. Kwa hivyo hii darasa ni chakula cha roho, lakini chakula cha kiwiliwili kina wakati wake, na binadamu apenda chakula cha kiwiliwili kuliko cha roho. Hapa tumesikia mingi sana mazuri ambayo yatukumbusha mwisho wetu sisi wanadamu. Mwisho wetu ikiwa tutafaulu, tutafanya mazuri, ni peponi. Imam Shafi alipokuwa mgonjwa, maneno yake ya mwisho amwambia yule mwanafunzi wake aitwa Muzni, akamwambia mimi dunia naiwata, marafiki zangu siko nao tena, nilobakia ni amali yangu zitanifaa, nenda kwa Mola wangu. Sasa sijui katika kupambana na Mola wangu, ima nitakwenda peponi nipate kuipa pongezi nafsi yangu imefanya mazuri, ama nitakwenda motoni ni dharau nafsi yangu, umefanya upuzi katika dunia, sasa yaliyokupata ni haya. Binadamu sote tumekubaliana kuna kufa, mwandazimu, mwenye akili, kafiri, Muislamu, lakini kufufuliwa sasa, kufufuliwa walioamini ni Waislamu. Yule mmoja Yahudi amuona Al-Imam Zainul Abidin amepanda farasi wake, amevalia uzuri, akamwambia, babu yako amenena maneno, lakini mimi nikiyapima haya maneno naona amenena nini? Amenena ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela kwa Muislamu, kwa kafiri ni pepo. Sasa mimi si Muislamu, mbona nateseka kwenye dunia, sina lolote. Wewe Muislamu, mbona wastarehe, mbona mafarasi mazuri? Akaambia, wewe kuelewa hadithi. Unajua hadithi kuna mantuq na mafhumu. Kuna watu wajitukulia tu hadithi kijuujuu, ndio waliopoteza watu, hili halifai, hili kadhaa. Sasa akamfahamisha, akamwambia ad-dunya sijnul mu'min, hili dunia ni jela kwa Muislamu, sababu Muislamu amebanwa, haruhusiwi kufanya yale mambo ya haramu, hata kama na senti umebanwa, ambia bana, vipimo vyako ni hivi, ukaambia usistarehe, lakini mambo ya haramu, manguruwe, kutembea tupu, mariba, manini, yote hayo umebanwa, na senti zako unazo, waweza uka. Kwa hivyo huyu Muislamu kule kubanwa, lau ajua starehe aliyowekewa na Mwenyezi Mungu, basi huku kubanwa ni kheri kwake. Zile starehe aliyowekewa, ikiwa duniani, ikiwa pepo, daraja ya mwisho ni dunia mara 10. Si dunia ya Mombasa, dunia ya Ulaya, Marabuni, mara 10 yake. Kisha akamwambia wa jannatul kafir, na ni pepo ya makafiri. Kafiri lau ajua adhabu aliyowekewa na Mungu kesho, basi hapa ndio kiwanja chake cha kufanya fujo, atembe tupu, ale manguruwe na yote haya. Kwa hivyo pepo ndiyo makazi yetu ikiwa tutafanya mazuri. Saidina Abubakar alibashiriwa pepo, lakini akawaambia watu, mimi kufua pumzi ni mguu wangu wa kushoto ngie peponi, hapo nitajua nishaingia peponi. Abubakar amebashiriwa pepo, mimi na wewe labda sisi tuipate ile pepo ya Shela kule peponi, lakini ikiwa pepo ya Mwenyezi Mungu ina kazi. Saidina Umar amsikia Mtume sema wa indal Juhaina khabarul yaqin. Kwa hiyo Juhaina ni mtu wa mwisho kutoka motoni.
Ndio mtazipata habari kuko vipi motoni, kama tulivyosikia hapa. Moto, adhabu chache ya moto Mwenyezi Mungu aliweka ni mtu awekewe makaa mawili akanyage. Wewe upipe kibiriti tu uweze kustahimili, utastahimili kala moto? Kwa hivyo moto una zituko zake, pepo kuna starehe zake. Hata yule mwanamke kufanya ibada Rabiatul Adawiya aliposikia sifa za pepo, maana angalia Mwenyezi Mungu hikma yake, hakutuambia tu mtaingia peponi, ametuambia peponi kuna mambo mazuri. Ikiwa penda wanawake basi utaikiwa foleni wanawake ambao wote wako. Ikiwa ni mtu apenda kula, haya basi. Huyu Rabi aliposikia matunda kwenye, amwambia Mwenyezi Mungu, umetufanya sisi kama ndege bana, nyuni, ndio penda matunda. Yule mwingine aliposikia peponi kuna mito ya asali, akamwambia jamaa, kutakithika kwa nyuki. Kwa hivyo utaona pepo Mwenyezi Mungu ameitaja, kisha ametuvutia zile zilizoko ndani, tufanyeni bidii. Leo tumefika 10 la itqu minan nar. Sasa tujiulize, kweli huno moto tutatoa huru na moto? Wewe ukatoa huru tu na serikali wafurahi, na kufurahi yako utaka na disco haswa. Ukiangalia mashtaka yako, bana amesingizio tu, utafurahi. Kuwatoa huru na moto kuna kazi. Abu Yazid Bastami, mwanachuoni mkubwa, walii. Hii kisa alieleza maalim ni Abu Yazid Bastami ndio aliotoa mashairi yale. Mimi kitu changu kitanijia nyumbani, hivyo ni riziki yangu. Huyu alimuuliza babake swali, akamwambia nimesoma kwenye Qurani, ya ayuhal muzammil, nitakujua huu muzammil ni nani? Akamwambia muzammil ni mtume. Wa taifatu min alladhina ma'aka, kundi lilokuwa na wewe. Akamwambia maswahaba. Akamwambia si baba, mtume na maswahaba waambiwa ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila, simama usiku muda mchache tu pumzika. Wewe jilalia tena baba zima. Babake katika tabiina. Baba kaona haya bana, ikabidi ainuke usiku afanye ibada. Sasa baba afanye ibada, akiangalia ubavuni kijana chake, naye kijana cha miaka 7 naye afanye ibada. Kaambia wewe namna gani ilalie bana? Kaambia siwezi kulala. Watoto sisi bana. Akaambia baba, wewe hujamuona mama akiwasha moto? Washa vipi? Amba kwanza utie vikuni vidogo vile, kisha na kati ya kubwa. Kwa hivyo kwanza tutatua sisi, kisha ndio mje nyinyi mtwe motoni. Sasa nini? Kijana amtanabaisha babake moto wa Mungu. Si tunao vijana hao? Wewe za kijana kisha mwisho kumuita kijini. Kijini bana, mtoa ruhu wala hufi wala huzikwi. Mwisho mtu kana mamake, sasa yote wewe uliomzaa, na mamake atasema yote wewe ulionioa. Vijana watuharibikia. Tutapata wapi kijana kama Abu Yazid Bastami? Tutampata yeye kijana gani kama Said Muhammad Adnani ainuka usiku aona majomba zake nyumbani na babake waswali tahajjud, naye ni mdogo miaka 7. Wale waambia bana kalale wewe kijana, akamwambia silali. Kalale bana, akamwambia mpaka mnikubalie siku ya kiyama Mungu atakapouliza huyo atakoswali, Mungu akamwambia kalale, mtamjibu nini? Said Ahmad Badawi aswali tahajjud, ana miaka 7 8 ndio aanza kuswali. Sasa kwa kama story tutazitoa. Vijana zetu tahajjud zao ni PlayStation. Twenda wapi? Hii darasa bana, uambie maneno uchomeke ubadilike, lakini wewe waja kama burudani tu. Waja darasani, hata bana tunapokwenda tuipumbaze saumu. Waislamu hatuwezi kubadilika. Myahudi asema Waislamu hawasomi. Myahudi walituchunguza.
Na wakisoma hawafahamu, na wakifahamu hawatumii. Kusoma hatutaki, dini yetu tumeitupa, na tunaposoma hatufahamu, na tukifahamu hatutumii. Mtu atakwenda kusoma Madina miaka 10, akija ndevu mpaka kitovuni, shekhe mkubwa, kumbe khutba zake ni kugawanya watu. Maulidi hafai, talkini hakuna, mtume hakufanya. Basi kwa uchache ngao tuambie tende yatengezwa vipi? Tuambie ngao tende, sisi tufanye biashara ya tende. Wewe umekuja hamasa mkali, tuko hatarini. Na nina haya kwa matumbu. Juzi naona clip kwenye WhatsApp, shekhe mkubwa Syria maskini, walii na zilemba zake ameuliwa, sababu baada ya swala huleta uradi kwa sauti. Haya jamani, tunene nini sasa? Mtu amtaja Mungu auliwa, wala manguruwe na madisko na hafanyi lolote. Uislamu una tabu? Hauna tabu, Waislamu ndio wenye tabu. Leo Muislamu amuogopa Muislamu mwenzake kuliko kumwogopa kafiri. Utazungumza maneno, utaelezea watu mambo mazuri, atatoka Muislamu aende kwenye serikali kutile fitna. Yule bana ni ana mfungamano kidogo na Al-Shabaab. Sasa tumekuwa wenye kuzungumza, tumekuwa kama mkate wa waya. Tuijua mkate wa waya? Mali mkule mkate wa waya hapa. Kuna mkate chini moto, juu moto, katikati ndo mkate. Sasa wenye kuzungumza ndo mkate, juu Al-Shabaab, chini serikali. Wewe afadhali waambie watu Musa alipiga simbo, ukatoka ndia, wakapita jeshi, basi hao utasalimika. Lakini ukitaka serikali huna salama. Ukiwa Al-Shabaab utatoa message, wewe utaki tena kuishi wewe. Na nyoyo zimekuwa hofu, na kwa hofu nyoyo ni sababu tupenda dunia. Kwa nini maswahaba walijengwa mpaka wakawa kallayth ahalla ummatahu fi hirzi millatahu? Mtume aliwaweka umma wake ni maswahaba kwenye hifdhi, kallayth, kama jisimba, simba dume lile. Ukimwona simba atembea na watoto, piga shahada, huwa mkali sana. Basi Mtume aliwajenga maswahaba wakawa kama nani? Leo maswahaba tukano, hata habari hatuna sisi. Kisha mtu akamwambia, si tarehe twasoma, tueleza tarehe, tueleza babako tukinena Cosmeni utakubali? Kwa hivyo Mayahudi wana khitwa kubwa sana wamezipanga, wametupangia kwa tukana maswahaba. Wallah, watukana maswahaba Saidina Umar, Saidina Abubakar, si lolote. Watu walioambia radhiallahu anhum kwenye Qur'ani, wewe ukawa utaleta tawili zako, lakini gani? Wewe una mali gani ya kumpata sahaba? Grupu ya pili, mawahabi nao wamewekwa kututoa ruhu, hawataki nyiradi, mtume asisifiwe, sisi nini. Wao yuzo wamempokea Dajjali mkubwa Amerika, hata habari hawana. Msaudi mkubwa ameteza kamari dola milioni 350. Sisi huku maskini kaimati za kufungua la madhini hatuna. Kwani sisi tulete huku na sisi tukajenga maskuli yetu kama leo na maalim. Umma wetu wana ni kama mshipi. Mshipi ukitatia twazengea nini? Kutatua zile nta yake. Sasa nta iko wapi? Mabarobaro yameharibika, utoa nyute maskini kama madondo. Haya, ukiangalia wanawali mpaka mwisho wa mabuibui nyuma andikwa please call me. Hakuna mteja hapo. Ukiangalia mijizee, afadhali tuweke museum, hawana faida yoyote. Hizi ndo hali zetu sisi, wabovu bwana, tena wabovu sana. Kwa sababu gani? Tumekosa mambo mawili, hatuna umoja na kupendana, hatupendani. Tukiregesha umoja, watu wakapendana, wakaheshimiana, viangalie watu wengine, angalie nini ya mabohora, utamkuta bohora gani maskini? Kwa sababu sama wa taa, wamsikiza shekhe wao Burhanuddin, wenyewe na Burhanuddin Zindaba. Utaona jamii nyingine wamsikiza mtu wao, jamii ya Jaluo, Raila kwa wao hata si pengine mfanyeni Mungu kamwe, wanavyomheshimu na kumpenda na kunini. Jamii nyingine hivyo. Sisi tujiulizeni Waswahili. Ustadh Muhammad akinena mtu akiitwa Mswahili wana mambo mawili.
Na kama wewe huna hayo, watu kwa mkuu Mswahili si zita bana. Kila Mswahili apenda kuna urongo na ni mzivu. Sasa kama wewe huna hayo, hatukwangui Mswahili, lakini ukiwa unayo tutakuita Mswahili. Ndio hali zetu. Vijana zetu leo walala mpaka saa 4. Vijana zetu wao ni mipira tu. Timu yangu tumenunua player, huyo anunua player kaimati za kufunga madhini hana, ati nunua player kisha. Jamaa tuenda wapi sisi? Kwa hivyo itqu minan nar. Huyu Abu Yazid Bastami siku moja lilia mpaka ndevu zake zikaroa ni matozi. Watu wakamuuliza, Sheikh, unani bana walia tubabaisha bana wali mzima? Asema lazima nilie na ukumbuka moto wa Mungu umewashwa miaka 3000. Kwanza ulikuwa mwekundu, kisha ukawa mandano, kisha ukabadilika weusi. Moto wa Mungu ono. Sasa sema lau kama niliambiwa tu keti kwenye birika la maji, nsitio motoni, birika la maji, maisha utaketi hapa, ningekuwa na raha gani? Je, kuwekwa kuingia motoni? Akauzingatia moto wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke Rabiatul Adawiya apita, amwona mtu achoma kondoo, nyama yake mzuri, yatoa mafuta, na kondoo ni ile nyama yake, waulize matabibu. Kondoo katika maajabu yake, kila kiungo chake ni dawa ya binadamu. Ikiwa wewe umeona maguu, kula maguu ya kondoo. Maana kuna wengine maguu wa umma mpaka wakitembea utafikiria kupima ardhi. Ni kifua cha kuuma, kula nyama kifua. Ni koo namna hiyo, kile kiungo chako cha kuuma zengia kondoo. Basi kuna bwana amchoma kondoo, mwanamke Rabiatul Adawiya apita, amwangalia kondoo na huku alia ile nyama. Yule mwenye kuzanya akasema, wewe utakununua una senti nini, mbona ulia namna hii? Akaambia, sitaki nyama. Basi sasa namna hiyo wajisikitisha. Akasema namfikiria huyo hiyo nyama yachomwa na huku ashatindwa, lakini binadamu ataingia motoni na huku na roho yake. Hiyo ndio nibabaisha mimi, wewe mwanamke ambaye kwamba Rabiatul Adawiya alikuwa kiswali raka 1000 za sunna. Alipoulizwa akasema, nitaka siku ya kiyama nipate fakhri kuwa katika ummati Muhammad kuna mwanamke aswali raka 1000. Tunao wanawake wetu namna hiyo. Wanawake wetu ni kuangalia zipindi mpaka wamepindwa, wamepindwa nyoyo. Mwanamke angalia kipindi, kipindi changu, mashaallah. Kama kwa kipindi chako kiketi Mombasa wewe kwa milionia. Kama wanaume timu yangu na wanawake nao zipindi zangu. Tunao mwanamke tumemjenga kama Rabiatul Adawiya. Mwanamke ni yule ataketi kioni zaidi ya nusu saa, hapa green, hapa blue, hapa mandano, mpaka kimaliza ule uso wenyewe kama kiboksi cha omo. Hamu zao wao ni maharusi. Hamu zao wanawake wetu ni wabovu, tena tumewaharibu sisi. Leo jamanini, harusi zetu zasikitisha sana, hata tutakatulie. Bibi harusi hapa kwa hina na shoga. Siku ya kupamba atengeza stage ni shoga. Kisha wewe sema la ilaha illallah Muhammad, shoga haingii peponi. Shoga hamuoni mtume. Leo sisi tuwapa mashoga mbele, na serikali za nje zatilia nguvu mambo kama haya yawe free, mpaka mwisho kuweza kufanya mashindano ya ukhanithi. Mara tusikie khanithi aliyotokuwa ushindi ni jina lake ni Muhammad. Ni msiba kwetu. Ndio tukasema darasa jamani, ni sikuja kupumba, tuambiwe ni maneno. Sisi darasa hatulipi uzito. Wenzetu wakaenda makanisani, watu paka watoto wao waenda wakasikize maneno ya padri, lakini sisi hatutukui vijana kuja kusikiza darasa. Tuna makosa gani? Nitamalizia kwa umuhimu kumtukua kijana darasani, anaweza kukurekebisha wewe baba. Shekhe mmoja kwa mkali siku hiyo kwenye darasa, hamasa, jamaa tutoeni bana, mwezi wa kutoa hunu moja kwa 70 sisi. Akawa kumbe kijana chake msikiza uzuri, huyu baba ombe watu watoe, yezi tutele nyumbani hazitoi, atanitambua leo. Basi nikimalizika darasa pale, kijana kaenda nyumbani, kaenda kafungua kabati, makanzu, mashati, vikoi, kila kitu akatukua, Akapitia kwenye gunia pamoja na viatu, akatoka nje ampata haya, riziki yako bana, riziki yako. Baba kia nyumbani akifungua kabati ile upe kama msikiti. Ah, mambo gani haya? Nana hela ndo angalie bana, zitu zangu ziko wapi? Mama kaambia, ah, sisi mmeingia mwizi huko. Ambia kuingia mwizi. Akaa kijana akaingia. Kijana akaingia, ha, wewe umeona nguo zangu hapa kabatini? Kaambia nimeziona. Na viatu nimeziona. Kisha amba mmezitoa. Umezitoa kwa amri ya nani? Ah, baba leo sema nini darasani tena mkali jazba wewe, watu watoe. Sasa nakuona siku zote utoe, afadhali nikutolee mimi. Basi baba zimempanda. Sikiza bana, sisi watu wa kunena, wengine wafanye. Sisi tunene, wengine wafanye. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Mwenyezi Mungu atumalizie Ramadhani yetu kwa kheri. Tusiingie kwenye maana Ali al-Habshi anena laita shi'ri manil maqbul minna fauhannia. Natamani katika sisi ni nani amekubaliwa saumu zake nipate kumpa pongezi. Wewe ombe mtu, ah, mabruk bana, nasikia umepata chuma kizuri, mke mzuri, kumbe mke mwenye mtu wa roho. Basi laita shiri, natamani nitambue manil maqbul, nani mwenye kubaliwa katika sisi, fa nimpate pongezi. Walaita shiri manil matrud minna fauaziau, nitamani nijue katika sisi nani matrud. Aliambiwa, ah, wewe saumu zako feki, umefukuzwa, utakikani. Ulifunga wewe jitu zima Ramadhani wateza karata. Leo mijitu mizima miaka 70 wateza karata mpaka hiyo. Tena ajabu zaidi, mtu ateza karata mara huolewa kwenye karata, hakuna kadhi, hakuna cheti. Siku ya pili hakupata talaka, ataolewa tena. Tuisi ndoa gani? Hata Amerika kuna ndoa hizo. Watu waolewa tu Ramadhani, kuanzia Ramadhani wewe mpaka mwisho wa Ramadhani umeolewa mara 30. Huolewa wala huati, huolewa tu kila siku. Kwa hivyo tunatamani tujue ni nani alopawa nini, tupate kumpa taazia. Katika sisi tujiangalie, kila mmoja ajue mimi nitapawa pongezi ama nitapawa kusikitikiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu arahamu wazee wetu walioweka kheri kama hizi, mzee wetu Badawi na mzee wetu Shariff Khitamy na wengineo, kila alofanya kazi kuongoza umma, Mwenyezi Mungu ameondoka duniani, Mungu atamtilia nuru kwenye kaburi yake, amuongezee daraja, amsamee makosa yake, na sisi ya Rabbi utusamee makosa yetu kwenye nyumba yako hii, utupe husnul khatima, utupe mahaba, utupe kila la kheri, mwisho kabisa ya Rabbi utupe husnul khatima. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.